Mambo vipi? Mambo ni aje? Ni G Glory G na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, nyuma ya kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, utakuwa umetisha kwa ajili ya kuendelea kupata update kila siku. Lakini pia hapa kama unavyoona niko kwa Bimdashi Teddy ambaye kwa sasa hivi yuko on trending kwamba ameolewa, na mimi sina baya wala sina choo, nimekuja kama surprise. Nakuja kuhakikisha kwamba kweli ameolewa au ni skendo. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi ili upate kile ambacho nimekuletea leo. Naingia kama hivi. Naingia kama hivi. Kama unavyoona hapa ndo sehemu ambayo Bimdashi Teddy mwenyewe alikuwa ameolewa. Yaani alipoolewa. Bimdashi Teddy, Teddy Queen alipoolewa, na hii hapa ndo nyumba au familia. Odi! Yaani uliichukuliaje?
Mimi yaani mimi nilichukulia nikaona tukamwambia aje naye tu.
Aje naye hapa, yani mkafurahi.
Tutafanyaje? Ukiona mzigo beba huo mzigo, tutafanyaje?
Utafanya aje? Na inavyoonekana kwamba Maya ana skendo, baadhi ya skendo ambazo sio nzuri, lakini pia alishaolewa mara ya kwanza. Baada ya nyinyi kama familia kusikia hizo taarifa kwamba amemuoa Teddy, ili wagusa kiasi gani au mkalichukuliaje hilo swala?
Sie tuliona tu, sie tulisikia tu nimebeba nani mke wangu. Sasa umembeba mke wako wa wapi? Mimi nimembeba ule ule mwenye nilikuwa namfuata. Ndio tukasema beba, hakuna shida.
Okay.
Lakini yani mtu anabebaga kama uko na vitu hapo nyumbani. Lakini hivyo vyenye hatuna vitu. Mimi nimembeba.
Okay.
Amebeba mke wake. Sasa mpaka hivi sasa hajafika hapa.
Wala hamjui kama yuko wapi.
Sasa yeye ametupigia simu eti niko naye wanani wake. Eti tumeshakuwa naye hapa, eti tutakuja naye jioni.
Okay.
Sawa, karibu.
Okay.
Tunafurahi na sisi.
Kwa hiyo Maya atakuja hapa jioni na watamtunzia hapa.
Hapa.
Lakini pia Maya ni mtu ambaye ni ana jina sana kwa sababu ni mtu maarufu kwa huko kwetu kambini. Hilo nyie kama familia ya mume mmejipangaje kupokea mwanamke ambaye ni maarufu?
Sisi mimi sasa hapo mimi ndo wifi yake ninapenda jua hivyo, labda anaweza kuwa mama yake, labda mama yake, lakini mimi sijajua.
Haujajua kitu. Lakini pia alivyokuambia kwamba dada mimi nimeoa, alikwambia kwamba mwanamke wake ana ujauzito?
Hajatuambia.
Hajawaambia. Yaani ni kwamba amjui kama mwanamke amekuja na mimba.
Hatujajua.
Okay.
Jua hatujamuona.
Lakini pia ikitokea kwamba mwanamke hana mimba.
Hapo sasa.
Naona dada mkubwa hataki kusema vizuri, lakini mi sina choo wala sina baya. Acha turudi kwa dada yake mwingine atueleze eti mwanamke amekuja na kamimba. Baada ya wewe kusikia dada mimi nimeoa, alikwambia kwamba mwanamke wangu ana mimba?
Hapana, hajatuambia.
Hajawaambia. Kwa hiyo ikitokea mkajua kwamba hana mimba,
Sisi wenyewe kwanza hapa nyumbani tulianza kumpenda Teddy toka hata hajaolewa kule kuna nini kwa Ashi, Kwa kujia kama kujia.
kule
Kwa sababu Teddy ndo alikuwa kaka yangu ndo alikuwa kwanza kumuoa Teddy, akakuja kumnyang'anya na wakwao.
Yaani kumbe alikuwa ashaolewa hapa.
Na hapa wakakuja kumnyang'anya. Na hadi hivi tunampenda, awe na mimba asiwe na mimba tunampenda tu.
Okay. Okay. Kwa hiyo mko vizuri tu kumpokea kwa vyovyote.
Tuko vizuri kumpokea kwa vyovyote vile.
Lakini Teddy ni mtu ambaye ana skendo nyingi. Ni mtu ambaye ana skendo nyingi lakini pia ni maarufu. Nyie kama familia mmejipangaje yani kumtunza au yani kwenda naye sawa pamoja na umaarufu wake?
Kwa hilo sasa ndo hatujajipanga, lakini tutajipanga.
Yaani mtajipangaje sasa?
Siwezi nikajua, hayo ni majukumu ya wazazi.
Okay. Wewe kama wifi mtu una ushauri nini na wa kumwambia demai yako kwa sasa hivi?
Atuvumilie tu kwa hali yoyote.
Okay. Awavumilie kwa hali yoyote kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa aishaolewa hapa kabla. Aya, sawa. Labda pengine kuna watu ambao walisema kwamba, yani kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba sio kweli, mara ni uongo, mara Teddy atambemenda mtoto wa watu sijui nini. Hayo maneno wewe kwako unasikiaje na yani anakujengea nini kwenye akili yako?
Yaani hayo maneno sijasikia kabisa.
Okay, basi mimi ndo nakujuza kwamba kuna watu wanasema kwamba Teddy atamharibu kijana.
Atamharibu kwa lipi sasa?
Atamharibu kijana kutokana na skendo au vitu ambavyo vishaitokea hapo nyuma.
Sisi tunampenda Teddy lakini akiamua kumharibu mdogo wangu ya kwake sasa
Labda Teddy alikuwa ameolewa, maybe labda inaweza ikawa ni sababu ya kutoka kwa ujumba wake wa kwanza kwa sababu ya kakako.
Hilo ndio siwezi kujua kabisa. Lakini kaka alioa kwanza Teddy akakuja kumchukua na wako wao. Afu kaenda kukaa nyumbani ndio akaolewa huko.
Kwa hiyo kumbe upendo ulikuwepo tangu mwanzo.
Ulikuwepo toka mwanzo.
Basi waambie neno moja ambao alisema kwamba Teddy hawezi kuolewa tena sijui nini, kwamba yule sio mwanamke na amekuja kwenye familia yenu sasa. Waambie neno moja.
Yaani neno moja nawaambia tu tunampenda wifi yetu sana kwa hali yoyote ile.
Okay.
Tunampenda tu sana.
Kwa vyovyote vile atakavyokuwa.
Tunampenda kwa vyovyote vile atakavyokuwa tunampenda.
Mimi nani nipinge jamani, kama ulivyosikia dada mtu amemaliza kama hivyo. Hii hapa ni familia. Nadhani haijaisha mpaka iishe, lakini pia kule nyuma naona kuna wazazi. Kwa hiyo ni kama ka surprise fulani tutafanya. Sijui kama mama atakubali. Hatakubali. Papa?
Yeah, hatakubali.
Hatakubali. Nadhani mmemsikia kabisa kwamba dada amesema familia nyingine haitakubali, lakini hakuna baya, maana wameeleza kama ulivyowasikia. Mimi ni nani nisikate? Ni G Glory jina na hapa ni Drama TV Online. Nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili na wapate kile kionjo au kiutamu unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani. Bye bye.